Spirit of Raila Amolo Odinga imeingia kwa Babu Owino. Siku tu Raila Amolo Odinga alikufa, chwip, ikaitoka kwa baba ikaingia kwa living thing. Ikatoka kwa non living ikaingia kwa living thing.
Mr. Oria, Raila Amolo Odinga amezikwa jana. Luo Nyanza. Luo Nyanza tunaona kuna Raymond Amolo na Babu Owino. Na pia Raymond na pia Babu Owino hakupewa nafasi aongee kwa matanga ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nadhani kwa nini ndugu yangu?
Ndugu zanguni, King amezaliwa. King ni Paul Ongili, Paul Owino, Babu mwenyewe aka the wise man. Sasa anaitwa the wise man. So Babu Owino is a wise man.
Babu Owino.
So unaona yeye hata kukosa kupewa ruhusa kuongea kwa matanga kwa ya Raila the late, may his soul rest in peace, Raila Amolo Odinga, Agwambo Thiring'ini the legend. Bwana Babu mwenyewe, yeye mwenyewe, unaona Babu mwenyewe ni brand. So Babu is a threat. Uliona tu wakati Millie Odhiambo alikuwa anafanya introduction ya wabunge, Anaita nani so and so Bensouda, watu wamenyamaza tu eh? Haya, wanaita Otiende Amollo, watu wamenyamaza tu. Atandi, watu wamenyamaza. Hiyo sasa huyu Millie anajulisha wale wananchi wabunge wenye wamehudhuria, wenye wako present.
Wenye wako present. Yes.
Haya, Oscar Sudi Oscar Sudi hadi amegombana. Kwani hao watu wanioni niko hapa? Elisha Odhiambo Kuba, huyo ni mbunge wangu wa nyumbani.
Jago.
Ameitwa. Wakina Karen Nyamu wameitwa. Wacha sasa waingie kwa Babu Owino. The Right Honorable Babu Owino. Kelele yenye ilikuwa pale hata karibu ifufue Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga karibu afufuke ashangae, kwa nini nafanyika tena Kenya na nimetoka? Raila Amolo Odinga kubeba kichwa, akaona kumbe kijana yangu mwenye nataka avae hiyo crown ndiye anashanguliwa tena. Raila Amolo Odinga akarudi akanyamaza. Raila Amolo Odinga akaona mtu mwingine ndiye anashanguliwa, bwana Raila angefufuka. So Babu mwenyewe is a brand, is a brand, my friend, a brand.
Lakini Mr. Oria, tukiendelea mbele tu, inasemekana kwa Babu Owino ananunua magoons.
Umesema maviongozi wetu kutoka Luo Nyanza ndio wanasema.
Yes, ndio anasema ndugu yangu.
My friend, those people, eh? Those people wakina Tandi, wakina Gladys Wanga, wakina Otiende Amollo wako na pesa kushinda Babu. Wakina Raymond wako na pesa kushinda Babu. Si wanunue?
Inasemekana Babu ana mobilize ground ndugu yangu na pesa.
Babu kwani ako na pesa inatoshana aje? Kwani hao si pia wanunue, wa mobilize. Wa mobilize magoons. Ona scenario lenye ilifanyika nini? Parliament. Wakati sasa majenzi walifanya nini? Walikuja. Wanataka Raila akiingia au pia wanaingia. Mama MP wakajaribu, Otiende Amollo akaenda akasema tulieni, Atandi mwenyewe akaenda. Wakaona kijana tu. Kijana tu, the voice of people. The voice of the voiceless. Kijana mdogo handsome home and away. Babu Owino, the wise man, akaitwa. Babu Owino akapanda shwi kama chura. Yaani mtu anapena pena, ni mtu mwili ndogo. Akatulizani bwana, tulieni, tulieni, tulieni.
Kijana mwepesi.
Watu wakaanza Babu, Babu, Babu. Sasa Babu alilipa wale watu. Aliwalipa sangapi? Yeye mwenyewe hakujua Raila ataletwa hapo. Unasikia? Cause haikukuwa na ukweli kama Raila ataletwa hapo ama atapelekwa Nyayo. Unasikia? So hawa wabunge wakaona hii moto, hii jiko iko na joto sana. Wacha tuite Babu. Wakaita Babu. Babu akaongea na wale mavijana akaniambia songeni tu kidogo msiingie kwa parliament. Mavijana walisikia Babu. Mavijana wa kuingia kwa parliament. It means Babu has power. The spirit, the premier belongs to Babu Owino.
Spirit of Raila Amolo Odinga.
Spirit of Raila Amolo Odinga imeingia kwa Babu Owino. Siku tu Raila Amolo Odinga alikufa, chwip, ikaitoka kwa baba ikaingia kwa living thing. Ikatoka kwa non living ikaingia kwa living thing.
So, Mr. Oria,
My friend.
inasemekana Babu Owino si Mjaluo. Babu Owino ni Muhindi ndugu yangu.
My friend.
Watu wa Kenya ndio wanasema.
My friend. Wagani? Watu wagani? Nataka tu uniambie which Luos community.
Luo community wanasema.
Unajua tuko na Waluya wanaishi Luo Nyanza. So, hao ni wale Waluya Raymond Omolo amepea wale wako na njaa. Raymond Omolo amepea pesa waribie Babu jina. Mimi najua Babu Owino background from zero. Unasikia? To Z. Babu Owino ni mtu ametoka from grass to grace. Unasikia? Anatoka Luo Nyanza.
Mr. Oria, hapo hapo tu kwa venye wanasema, venye inasemekana allegation ati Babu Owino si Mjaluo. Alafu kuna clip ya Raymond Amolo aliongea, labda we kama Mjaluo unasikia hiyo Unaweza tuambia alikuwa anamaanisha nini?
Niliona hiyo clip ya Raymond, PS Raymond Omolo.
Yes. Yes.
And I want to tell you one thing.
Yes.
A one-eyed man.
Alikuwa anasema nini kwanza ndugu yangu?
Sikia. Sasa chenye alikuwa anasema, alikuwa amesema ya kwamba venye babu alikuwa amekuwa cheers, akasema na Kijaluo, in wuod ng'a migo siasa ma Oburu pok ogoyo to Odinga pok ogoyo.
Translate kwa English kwa Kiswahili alafu then react kwa yes.
Nikipendua na Kiswahili alisema wewe ndio kijana wa nani? Unapiga siasa gani yenye Oburu hajawahi piga ama Odinga mwenyewe hajawahi piga? Hiyo ndio kitu Raymond alikuwa na prefer. Na alikuwa na prefer ya nani? Babu Owino, kwa sababu cheers yenye wananchi walikuwa na cheers kwa Babu Owino. Na let me ask you my friend. Wewe sahi face ukipendwa utazuia wananchi eti kama naenda mahali kama hapa usinipigie kelele juu watu wako huzuni? Uwezi. Uwezi, babu anapendwa tu naturally.
Naturally aje na Oria inasemekana ground ya Babu Owino inakuwa mobilized na pesa na 50-50, 200 200. Watu wa kwenyu ndo wanasema Wajaluo ndugu yangu.
Wacha nikwambie, au ni Wajaluo wamepotea. Raymond mwenyewe ako na billions of money. Na Raymond Omolo has any opportunity kumobilize venye babu ana mobilize. Kwa nini asimobilize? Then second thing, you cannot buy love. Uwezi nunua mapenzi, uwezi. Babu anapendwa tu, anapendwa tu mtoto ya mtu. Sasa nikuulize, kumbe babu ako na pesa. Kama babu akienda Mombasa ananunua, akitaka kuenda Mombasa ananunua watu. Kama babu akitaka kuenda Narok ananunua watu, wampigie kelele. Kama babu anataka kuenda nini? Kasarani Stadium ananunua watu wampigie kelele. Homa Bay. Homa Bay wananchi wali demand. Babu anaongea, imagine ameongea tena wananchi wana demand babu arudi kuongea. It means this person is just loved, my friend. A one-eyed man. Eh? A one-eyed man can become a king on a blind man communities. Nasikia? And a wise man, can make a statement on a foolish answer than a fool can make a statement on a wise answer. What am I trying to say? I'm trying to say that wale wenye wanapinga babu wanaleta uchochezi mingi ya kwamba babu sio Mjaluo. First of all, babu ni Mjaluo. And I don't have time to explain to academic dwarf ya kwamba babu ni Mjaluo. Who is Raymond? Eti sasa mimi nichukue tu time yangu, mtu nimeshinda na masomo, nichukue tu time yangu nianze kuambia Raymond, babu ni Mjaluo, anatoka hapa, mamake anaitwa hapa, babake anaitwa hivi. Nonsense, gibberish.
Raymond ni PS ndugu yangu.
Masomo hakuna. Unaweza kuwa PS na masomo hakuna. Raymond hana masomo. Masomo tu. Babu ni threat juu babu amesoma kitabu. Unajua kama Raymond aambie babu, eh? Raymond aambie babu ya kwamba bwana, hizo daktari watu wanasema ni jina. Hata walikuwa wanasema Raila Amolo Odinga ni engineer, lakini watu wakujua ni engineer wa nini. Unasikia? The same same way wanasema Raymond ni daktari, wajui ni daktari wa nini. Unaweza kuwa daktari wa straight wa ng'ombe. Unasikia? So Babu Owino ni vitu mingi. Babu Owino mwenyewe ni lawyer, huwezi fake kukuwa lawyer. Eti unaenda kwa nini? Unaenda kwa court, unasimamia watu cases. Ufake. Bana huwezi keni fanyiki. So Babu Owino is a genuine lawyer. Unasikia? Ako na diploma. Hizi PhD wewe unasikianga tu kwa views, si ndio? So Raymond ana papers. Aliwekwa pale na sympathies. Mimi nilijua Raymond juzi.
Raymond aliyekuwa na sympathy aje ndugu yangu?
Huyu mwanamke anaitwa Gloria Orwoba. Ndiye amepeleka Raymond kwa nini? Kwa serikali. Ah, huyo Orwoba huyu. Za ndani hizo.
Unamaanisha Raymond Omolo ameletwa kwa serikali na Honorable Gloria Orwoba.
Na mwanamke.
Hivyo
Orwoba tu na mwanamke. Sasa ile premium ya Babu Owino inamtisha sana. Unasikia? Kwa sababu yeye amejulikana kama mtu wa kujengea widows manyumba.
nani?
Raymond. Sasa kujengea widows manyumba anataka kuwe nayo kingpin wa wapi? Wa wapi? Luo Nyanza. Juu unajenga nyumba kwa widows. Cannot happen, my friend Luo Nyanza. Luo Nyanza, be a ruthless person. Unasikia?
Yes.
A ruthless, a tough person. Then be someone who people love. Unasikia? Unapendwa tu, watu wanakufuata tu.
Lakini kujengea Windows pia anawasaidia ndugu yangu.
So kujengea widows ndio watu ndio unaona hata hao widows wenye anajengea wanasema babu king.
Wenye Raymond Amolo anajengea.
Asiwabomee nyumba bwana. Ndio hiyo. Za ndani hizo.
Lakini Oria, Supporters wa Babu Owino. Unajua Babu Owino amekuanga na supporters hata hapa bunge la mwananchi hapa Jacaranda hapa kote alikuwa anasapotiwa. Lakini venye Raymond Amolo amekuja, wave imeshift kwa Raymond Amolo. Wewe kama kijana wa Mjaluo, unadhani ni kwa nini?
Hakuna wave imeshift kwa Babu kwenda kwa Raymond.
Naona hata kwa ground hapo watu wanasema Raymond, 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 Raymond.
Wacha nikwambie. Kwa hii matanga ya Raila Amolo Odinga ndio umesikia Raymond. Kwa sababu gani? Alitoa buses watu waende kwa matanga ya Raila. Unasikia? Alitoa buses. So kutoa buses hiyo ni Raymond ya siku tatu, 1 month nimeisha. Then watu wanarudi tena kwa Kingpin. Babu Owino.